Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nafikiri utakuwa umekutana na ile interview ambayo ameifanya video vixen maarufu ambaye anajulikana kama Sophie Amelowa, ambaye alijulikana zaidi kupitia ngoma ambayo alifanya na Harmonize akiwa kama video vixen, nyimbo inaitwa Amelowa, si ndio? Nafikiri utakuwa unamfahamu. Sasa kuna interview ambayo amefanya kupitia Global TV na kuna maneno mengi sana ambayo amezungumza kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala kwamba ye muda wowote akimhitaji Harmonize anaruka naye, na kwa upande wa Kajala kwamba Kajala ameshamalizana na Harmonize, kwa hiyo inabidi akae kando awaachie wenyewe bana. Lakini ni maneno mengi sana ambayo Sophie Amelowa aliyaongea bana kwenye interview, si ndio? Na interview hiyo imetrend sana kwenye Instagram na page mbalimbali za udaku wameposti vipande vya interview hiyo, si ndio? Kwa hiyo Harmonize aka screenshot ile kipande ambacho kilikuwa kikitrend kwenye mitandao ya kijamii na akakiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, na kuna ujumbe mzito sana ambao aliuandika pale na kuna maneno mengine ambayo ameyatumia tukupaswa kuyaweka hapa, lakini acha tu nikusomee baadhi ya vitu ambavyo au ninukuu vitu ambavyo aliviandika. Moja kati ya mambo ambayo aliyasema kwenda kwa Sophie Amelowa kutokana na yale ambayo amekuwa akiyaongea kwenye interview ni kwamba inabidi amheshimu yeye kama kaka yake bana. Na Harmonize kitu ambacho kingine amekiongea ni kwamba hamjui Fatuma Amelowa, inabidi aache kufanya yale ambayo amekuwa yakiyafanya kwa sababu yeye ni kama brother, alikutana naye na akampa riziki kwa kumsaidia na nini ili kuhakikisha na yeye anatimiza ndoto zake, lakini imekuwa hivyo, amekuwa akiongea vitu tofauti bana, si ndio? Mimi sikutaka nikuwekee screenshot ya kile ambacho Harmonize amekiandika kwa sababu kuna maneno mengine hukupaswa kuyaona kabisa ambayo Harmonize ameandika, umeona. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho Harmonize pia amekiandika pale kwenda kwa Sophie Amelowa ni kwamba amekuwa akimvumilia kwa yale yote ambayo amekuwa akiyaongea na kumwacha na nini, lakini opportunity hiyo ya kuvumiliwa yeye ameichukulia kama mwenzake bana, si ndio? Harmonize amemaanisha hivyo, yani kumvumilia vile. Kwa hiyo Sophie na yeye akawa anazidi kuongea maneno yake. Sasa Harmonize amechoka kuvumilia kile ambacho amekuwa akikivumilia kutoka kwa Sophie Amelowa, maneno ambayo amekuwa akiongea kwenye interview, na akaamua kufunguka maneno hayo kwamba hamfahamu Sophie Amelowa na anaomba aache mazoea naye kwa sababu yeye alikutana naye na akampa kazi ili kutimiza ndoto zake zingine. Kama unavyofahamu unapokuwa unafanya kazi na mtu kama Harmonize, yeye tayari ni mkubwa, basi na wewe ujiandae tu kuwa mkubwa, kukutana na kamera na nini. Kwa hiyo Sophie amefanikisha kwa hilo, lakini amekuwa akiongelea mambo mengine kuhusiana na Harmonize, ambapo Harmonize mwenyewe amekuwa hafurahishwi nayo, na ndio maana jana akaamua kufunguka kupitia kwenye Insta story, lakini kwa sasa posti hiyo ameshaiondoa, ukipita pale hautakutana nayo kabisa, si ndio? Yes, una maoni gani kuhusiana na story hii ambayo mimi nimekuletea hapa? Drop comment yako hapo chini. Mimi ni Brands TZ.
Bafuni huwa unakaa muda gani ukienda kuoga?
Nakaa lisali moja.
Bafuni?
Nianze kujichokonoa kila sehemu. Sasa ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua. Mtoto ameloa. Harmonize nampenda jamani, nisiwe mnafiki. Nani atamani kulalia kile kifua? Kaka nalifua. Bwana mimi jamani, mbona unapenda kunichokonoa wewe?
Sio sana.
Kwa nini?
Yaani kidogo tu maana nachokonoa na.
Sasa wewe unaanza kunichokonoa haya, mimi na anti wapi na wapi jamani? Mbona nahisi joto, yani joto, hali ya hewa inazidi kubadilika.
Kwa nini?
Sijui mna shida gani, ngoja kwanza nika change kidogo nguo.
Tena?
Tuje tuzungumze.
Tena?
Tena na tena.
Wewe naye una sifa. Kuchange mara tatu.
Joto mjini joto, ona sasa kuna joto.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe.
Hapo sasa nimeelewa.
Karibu. Ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.